Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa Choice Sports, ni siku nyingine tunakutana hapa Choice Sports kupeana update mbalimbali za michezo hasa zinazohusu mpira wetu wa Tanzania wote kwa ujumla. Nikukaribishe tena, kama tu bado hujabonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, basi bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, basi asante na karibu tena kuendelea kuangalia Choice Sports. Macho na masikio yote kwa mashabiki wa Young Africa yanayosubiri na yanaelekea kwenye tarehe 27 ya mwezi huu ambayo itakuwa ni tarehe ya historia kwa klabu hii kwenda kufanya mabadiliko makubwa ambayo watakayoifanya Yanga kuwa ya kisasa zaidi. Wengi mashabiki wanachama wa klabu hii ya Yanga wamekuwa wote wakiomba Mungu siku hii ifike, ambayo itaandika historia kubwa ya mabadiliko ya klabu hii ya Young Africa yenye historia kubwa kuanzia mwaka 1935 ikiwa ipo Tanzania na ina historia kubwa na udadi kubwa makombe ya VPL kuliko klabu yote ile hapa Tanzania. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wengi wanatumai kuona kwamba siku hiyo inafika, mabadiliko mengi yanafanyika na hivyo Yanga kuwa ya kisasa zaidi. Na haya yanakuja tu mara baada ya tayari uongozi wa Yanga kutangaza siku ya tarehe 27 kwamba ni siku maalum ya wanachama kuweza kwenda kufanya hatua za mabadiliko ya klabu hiyo. Yote haya yanakuja na wakati huu ambao Yanga ikiwa katika wakati za mabadiliko, na huku wanachama na mashabiki wakiwa na hamu sana kuiona Yanga ikifanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa ambao wameukosa pia kwa muda mrefu sasa. Na ligi inaendelea sasa hivi na tayari Simba yuko juu hapo, anaongoza kwa pointi 70 na huku na Yanga iko na pointi 67 na Simba kwa michezo tayari 28 na huku Yanga kwa michezo 31, na bado ligi wanasema ni mbichi mashabiki wa Yanga na kila mtu akiwa matumaini ya kuona anafanya vizuri zaidi. Yote hayo yanasubiri kuonwa nini hatima ya ligi, nani atakayechukua ubingwa, nani ambaye atakayeukosa, lakini pia ni nani ambaye atakuja kuwa kinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini yote kwa yote sawa, ikumbuke tu kwamba licha kwamba tayari sasa Yanga bado anasubiri fainali ya nini, nani atakayechukua ubingwa. Nikumbushe tu kwamba endapo tu kwamba Yanga atafanikiwa kumfunga Simba, basi ujue kwamba hata kama atakosa ubingwa bado kwao itakuwa ni furaha tosha. Ligi kuu Tanzania bara inaeleza, na historia inaeleza kwamba kati ya Simba na Yanga anapofungwa na mwenzake, basi huwa ni furaha zaidi hata ubingwa ambao watu wanaofikiria kwa sasa. Basi yote hayo ni hatua tu ile ambayo tunaelekea katika hatua ya mabadiliko. Tarehe 27 ni tarehe ambayo kila mtu anaiwaza na nani aweze kufanya maamuzi sahihi. Mashabiki wengi au wa Yanga ambao wale si wanachama kabisa wamekuwa wakiwaomba mashabiki ambao ni wanachama ambao watawakilisha siku hiyo ya mkutano waweze kuwawakilisha na kufanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa timu yao ambayo inakwenda kwenye hatua kubwa ya mabadiliko ambayo kila mtu anataka kuyaona. Hayo ni yote yanakuja tu mara baada wanachama na mashabiki kuwa kitu kimoja kwa sasa kuweza kupigania timu yao. Yote yanajiri wakati ambao Yanga ikihitaji kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu na kuweza kufanya makubwa zaidi. Tayari ametangaza mkutano utafanyika tarehe 27. Je, ni nani na nani ambao watakaohudhuria mkutano huo na nini kitatokea? Ni kwamba wapo tayari wageni rasmi wameandaliwa, na huku akielezwa kwamba tayari mmiliki wa GSM Khalid Mohamed ambaye ni GSM mwenyewe atakuwepo, lakini pia Senzo Batha Mazingiza, Engineer Hersi Said, mwenyekiti pia Mshindo Msolla ambaye ndio mwenyeji. Lakini pia taarifa ambazo ziko wazi ambazo sisi kama Choice Sports tumezipata ni kwamba Yusuf Manji atakuwa rasmi kama special appearance pale, na watakuwepo pia waziri wa michezo, hivyo kwamba na Yanga wategemea kumuona Yusuf Manji kwenye mkutano huo wa siku ya tarehe 27 rasmi kama moja kama wanachama, lakini pia vipenzi vya mashabiki wa Yanga kote nchi nzima na nje ya Tanzania ambao walikuwa wakimpenda Yusuf Manji enzi hizo. Basi lakini licha ya yote hayo, ajenda kubwa ya mkutano tayari imeshaelezwa na iko wazi, na pia Yanga ashaeleza kwamba hatua za mabadiliko, kusoma nini kitafanyika, lakini pia Yanga itakwenda kuanzisha mfumo wa hisa, huku wanachama kwa na hisa 51 na viongozi wakiwa na hisa 49, ambazo hisa 49 zinakwenda kuwekeza masuala mazima ya kifedha, usajili, lakini pia ujenzi wa viwanja na vitu vingine. Na hizo 51 zinategemea nguvu ya wananchi ambao pia ni wanachama watakaokuwa wanaparticipate kwa hilo. Sasa bado mfumo huu unaendelea kuikabili Yanga, na kubwa ni kuweza kuona wanachama wakijitolea kuweza kufanya vizuri zaidi, kuweza kufanya Yanga kuwa kisasa zaidi. Hivyo mfumo huu unategemea wanachama ambao watakuja kuweza kufanya mabadiliko haya, lakini pia wanategemea uongozi pia, na tayari watu ambao rasmi waliokuwa wa kwanza kuweza kukutana na mfumo huu kuweza kueleweshwa walikuwa ni viongozi mbalimbali wa matawi nchi nzima walikutana pale ofisi za Yanga, lakini pia baadaye wakafuata wabunge na wengi walitoa maoni yao kuhusu mfumo huu, wakausifia kwamba ni mfumo mzuri unaendeshwa kisasa na Yanga itapiga hatua kubwa tofauti na timu yote ile barani Afrika. Mfumo huu, ikumbusha, historia yake ni ndefu sana, na tayari GSM aliwekeza kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kuweza kufanya mabadiliko haya, na mabadiliko haya yalianzia huko nchini Spain, na hivyo bado mfumo huu ukaendelea kuwa hatua kwa hatua hadi sasa unafika mikononi mwa wanachama wote wa Yanga kuweza kufanya maamuzi sahihi. Mfumo huu uliundwa huko nchini Spain ukifuata mfumo wa vilabu vikubwa barani Ulaya na ukiweza kuonesha kwamba namna gani Yanga itakuwa, namna ambavyo itavyoendeshwa, na mwisho wa siku yote hayo yakaja yakatokea na hadi leo Yanga imefika hatua hii. Kwa hiyo nishime kwa wanachama wa Yanga kuweza kujitolea kufanya hii kazi kubwa ambayo iko mbele yao, waweze kufanya maamuzi sahihi ambayo itaifanya klabu hiyo kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini yote hayo yakiwa ni miongoni mwa yale ambayo wanachama wengi wa Yanga wakisubiri kuyaona yatokee. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Young Africa Mshindo Mbatha Msolla amesema kwamba Yanga sasa hivi ipo katika hatua nzuri sana ya mabadiliko. Hivyo wanaamini kwamba baada ya mchakato huu kukamilika, Yanga itakuwa mpya na uongozi utakuwa mpya ambao utakuja kuifanya klabu hii iweze kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini hivyo si hivyo tu, wamefika mbali na kusema kwamba kama endapo tu kwamba wanachama wataridhia mfumo ambao uongozi wa GSM uliopitisha na pia kupigia kura, basi maamuzi yao ndio yatakuwa final ya hichi ambacho tumekifanya kwa muda karibia wa miaka 2 sasa. Hivyo basi wana Yanga anawaasa mwenyekiti wawe tayari kuweza kufanya mabadiliko na waweze kuwa tayari kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa timu yao. Kwa upande wake Senzo Mbatha Mazingiza fundi ambaye pia ameshika mchakato huu kwa 100% kama mkurugenzi mtendaji wa mchakato huu, yeye amesema kwamba tayari kila kazi ambayo aliagizwa imekamilika na hivyo anasubiri tu maamuzi ya wanachama, yakishapitishwa tu basi yanakwenda FCC, lakini pia bodi ya ligi na mwisho yanarudi kwa Yanga, na Yanga inakuwa katika mfumo wa kisasa zaidi na zaidi na zaidi. Uwekezaji ndio swala la msingi, hivyo tayari baadhi ya matajiri ambao wanataka kuwekeza katika klabu hiyo wameshajitokeza, akiwemo Yusuf Manji, GSM na pia na kampuni moja kutoka huko nchini Misri pia yenyewe pia imejitokeza inataka kuwekeza hapo. Yote haya ni kuwekeza tu katika sehemu ambayo Yanga inataka kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Tusubiri tuone itakuwaje hatima ya hili na nini kitatokea. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Nikombe tubonyeze alama subscribe chini ya video hii ili uwe kwanza barabara zetu kutoka hapa Choice Sports. Sasa kuangalia Choice Sports.
Na 35.
Naam.
Mwaka 1935.
35.
Sasa hatima yao watakuwa nayo wanachama wenyewe wa klabu hii kuitoa katika ule mfumo ambao umekuwa katika klabu hii toka mwaka 1935 mpaka hii leo tunapozungumza, kwenda katika mfumo mpya na wa kisasa wa uendeshaji wa klabu hiyo.
Mfumo mpya.
Je, wanayanga mko tayari? Kumekuwa na elimu ambayo imekuwa ikitolewa kwa wanachama, wadau wa Young Africans, viongozi wa serikali ambao ni mashabiki wa Young Africans, wote hao walipitiwa na hii elimu, kuelimishwa, bwana, tunakwenda katika mfumo huu.
Ndio.
Engineer Hersi Said tuko naye katika mazungumzo ndani ya Sports Arena.